Day kwa kina bwanangu alipoteza watu 17 siku moja. Na before hawa tulikuwa tumezika mpaka wamefika watu 28.
Na wakati ulikuja, nini ilifanyika?
Mchungaji alinifanyia deliverance. Kunifanyia deliverance, aliniambia hiyo ni roho ya kifo na ni altar, ni madhabahu. Yeah.
Okay.
Yule mtu ambaye ameitwa na mwanadamu, Mungu mwenyewe ndiye amemdirect akamuita.
Kwa hivyo anafaa kuwa na wakati mwingi sana na Mungu kwa sababu yeye ameitwa na Mungu. Unlike huyu ameitwa na mwanadamu, anafaa asikize pia sana huyu mwanadamu ndiye anampea directions.
Ampe direction.
Right. What inspired you to be a praise and worship?
Okay, thank you. Mostly kitu ilini inspire to be a praise and worship, it was si kusukumwa kufanya hiyo kitu, inatoka inside.
The first challenge was from my sister, my blood sister. Akaniambia wewe hata hauwezi imba. Wachana na hii maneno, ingia kikundi kingine kama security ama ushering, na uache kujisumbua na mambo mingi ya praise and worship. Iliniumiza moyo, hata nikasikia ni kama nitaasha shash. Moja nikaambiwa juu hakukuwa na waimbaji, nikaambiwa ni lead praise. Nilikuwa nimepanga nyimbo vizuri, nikaimba wimbo ya kwanza, hizo zingine zikapotea. Nikasomo hiyo kwanza ndio ilinivunja moyo zaidi. Nikaona yenyewe nafaa kuwa usher ama security.
Welcome to our show, Behind the Pulpit. I'm your host, Mrs. Joyce Wonder. And today in our studio, I have a guest. Karibu sana, mrembo.
Thank you. My name is Nancy Wambui from Saika.
Okay, umesikia majina yake Nancy. So leo tutaandamana and our story is based on marked since childhood and a battle for her soul. Kwa hivyo kwa sababu story si yangu hapa, atakuwa anatuelezea in details, atuambie nini ilifanyika kwa maisha yake. So swali ya kwanza Nancy, tell us a bit about your childhood.
So my childhood lifestyle, life, shida ilianza nikiwa nimezaliwa. Kuna mtu wa side ya dad alikuja kunishika mguu. Niangalia kama nafanana na side ya dad, kama nafanana na dad. Sorry, nilikuwa naelezewa na mom. At that time hata sikuwa najijua, still young. Yeah, so nikaendelea hivyo process until nikafika class 5. Ndio nilianza kufunzwa kujua I'm not the person like naweza fanya vitu. So ni the moment nilikuwa nikiwa shule at class 5, nilikuwa na nikisikia mwanafunzi ameniambia couples like babake na wazazi wake wako pamoja, I will interfere to that family.
Wazazi wake.
So nikiinterfere kwa hiyo family, I will attack, like nita make separation. Yeah, that childhood thing ilini affecting growing up with no dad. So the moment watakuwa na separation, hapo ndio nitajua the thing, like I'm starting, kuna kitu niko nazo like kama powers, like, hata sijui, nilikuwa tu najua there's something inside me iko sawa. So the moment I was in class 7 ndio nilikuja kurealize kuna kitu nilifanya there before and it succeeded. So nilikuwa eager sana kujua more. Yeah.
Sasa umesema ukiwa pale class 5 ndio ulianza kufanya vitu tu, ukasikia ni kama unapewa some instruction. Ni nini hiyo ulikuwa unafanya ndio ndoa ziharibike?
Okay, well, let me say hapo before, there are some people walikuwa wananikujia in a dream. The moment nilishikwa mguu, Kuna watu walikuwa wananikujia kwa dream au wananipeleka somewhere different. And there ndio nilianza pewa kukujia, like nitakuja kama ndoto. Yeah, if I want to break anything, I will come like in a dream. Yeah, so nikikuja kwa ndoto, I will make things before that day. So siku ikianza, everything will be as I planned. Yeah, venye nilikuwanga nimepanga, kama kuna separation, yeah, hivyo ndio itakuwa.
Unaiongea ama unaambia watoto ama sasa nataka
Okay, like
mtu aelewe vizuri nini hiyo ulikuwa unafanya mpaka sijui ulikuwa unaambia huyu mtoto mwenye amesema wazazi wake wanapendana, ulikuwa unamwambia ama ni vitu unafanya wewe mwenyewe hata utaambia huyo mtoto nini ulikuwa unafanya?
Due to bitterness nilikuwanga nayo na wanaume, so sikuwa nataka kusikia mtu yote anaongelelea dad. So nilikuwa namkujia, nilikuwa nakuja kwa ndoto. So kwa ndoto I will either take men, no, nimechukia wanaume. So nitachukua mwanaume usiku and tutamlaza mahali kwa meza and then
Your spirit itaendea mtoto hata kama umjui. Okay.
Because you know the moment akona nimeona mtoto wake, I will see the father. Nitakuja kwa familia.
Kwa hivyo kuna uwezekano watu wanatumika anione aone babangu ama unione uone mamangu.
Yeah.
Kuna hiyo possibility.
Kuna hiyo connection ya blood.
It is that serious.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza ona mimi mpaka ukaone babangu.
Yeah, so the moment nimekuona, I will see blood yako itakuwa connected sana na like family member.
Oh, so unamlaza kwa meza?
Yeah, tutamlaza kwa meza and then from there ataota akiwa amekatwa kidole.
Ukimwendea ata huyu.
Na nitachukua mwanaume, not a woman. Men.
Okay. Ulikuwa sana una deal na men.
Wanaume, due to bitterness nilikuwa nayo.
So huyo mwanaume, huyo baba ya huyu mtoto ataota amekatwa kidole.
Yeah, ataota nitakuwa nimemlaza mahali. So mi napewa tu instruction, but there are people behind me controlling me. Old people. So nikishamkata kidole and then marriage imeisha hivyo. Yeah, so from there itakuja physically and kutakuwa na complications, so nitakuwa nishajua. The next day there is no marriage.
Ushajua
Yeah.
What? So ukishamlaza hapo, we kazi yako tu unakata kidole.
Yeah, kukata kidole ya ndoa. And then
So huyo that man mahali yako atasikia kidole ni kama imekatwa, aote amekatwa kidole.
yeah, itakuwa yeah, and then akiamka itakuwa numb, like it won't function, it won't function. So kama ita function, which means marriage yake imeisha.
Imeisha. Kwa hivyo hivyo ndio mlikuwa mnafanya kazi kiroho. So sasa hapo class 5 ukaanza kuelewa hivyo.
So class 5, the moment huyo mtoto alikuja kuniambia my dad ama kuna vitu zita happen, akuja aseme my dad wamekosana, the moment nimesikia nilijua kenye nilifanya usiku imetendeka.
It has succeeded. Oh.
Yeah.
So sasa hiyo ndio maisha yako ya utotoni.
Yeah.
Ukawa sasa class 5 kuna instructions, then ukiambiwa hizo instruction unashika, una practice, then unasikia hiyo ndoa imeisha.
Yeah.
Na ushaijaribu ya mwalimu ya ama ni watoto sana sana? Zile ulijaribu nyingi ni za watoto?
Yenye nilipewa temptation ya kwanza ilikuwa couples. Yeah, yenye nilikuanga ni to ruin everything, kuharibu, ilikuwa couples.
Wa mtoto wazazi wa mtoto mlikuwa mnasoma na yeye?
Si lazima ikwe, but mtu yote ataongelelea couples mahali na nisikie. Yeah, I will interfere. Nitakuja huko.
And you terminate the marriage?
Yeah, the marriage is over.
Okay. So hapo hiyo ndio maisha yako ya utoto.
So that's when nilianza kujua niko na something, like niko na power mahali. Yeah, and I was so eager kujua more. Yeah, until I reach, nilifika class 7. So class 7 ndio nilianza kuget deeper kidogo, nikitaka kujua hii kitu inafanywaje, so like mtu anakuwa na hizi powers. Yeah.
So sasa hapo class 7 ukawa ni kama sasa umeelewa elewa kuna kitu unafanya na pia ukaifurahia kuifanya.
Yeah, nimeelewa. Yeah, and then from there sasa hapo ndio nikaambiwa no marriage, like Men wanafaa kukua, like we should deal with men seriously, ile serious kabisa. Yeah.
So sasa ukaenda deeper.
No boyfriend, no dating. It's just kitu yote ina deal na wanaume.
Okay.
Yeah.
That's where we mwenyewe ukaondokea mambo ya boyfriend.
Yeah.
Ndio sasa uharibu hizi marriage. Huwezi kuwa na boyfriend and yet unaharibu ndoa.
Yeah.
Hawawezi wakaruhusu hiyo.
Yeah.
Umeniambia pale class 7 mpaka ufike form 3. Mambo ikaanza kuwa, ukaanza kutumika zaidi. Wacha niite hivyo, ukaanza ukisema kitu inafanyika. Kwa nini hukuwa na ule uwezo wa kufunguka uelezee your mom? Na wasichana huwa wako very close na their mom. Kwa nini hukufunguka uelezee mom niko hivi na hivi? Sababu mtoto ako na uwezo wa kuambia mzazi, mom nimeota hivi, mom niko na boyfriend, mom mtu aliniambia. Kwa nini wewe hukuwa na uwezo wa kuelezea your mom?
Okay, well, first let me say, nikifika class 7, venye nilifika class 7 walinikujia kwa ndoto and hawakunionyesha sura, but they came, nasikia tu masauti. And there ndio waliniambia your family, like walinianza kuni brainwash. Your family don't love you, you're alone, hata babako amekuacha. Yeah, so hapo ikanipea bitterness ya hata hakuna mtu anaweza nisikiza. There's nobody mwenye anaweza sikia nini story yangu. Yeah, and hapo ndio nikasema nitang'ang'ana tu peke yangu. Yeah.
So ikawa, so walianza ni kama something like tuite manipulation. Kwa hivyo mtoto anaweza kujiwa na kitu kwa mawazo kama anatumika, aonyeshwe mamake si rafiki yake, aonyeshwe sister yako hakupendi, aonyeshwe brother yako hakupendi. Kumbe ni wanataka wamtumie. Sababu kama uko na upendo na mama utamwambia mam hii. So hii kitu ya mtoto anafika mahali anaanza kuona hapendwi. Watoto wachunguzwe kama mtu
Unajua love inaanzanga mtu akiwa mdogo, ndio venye mzazi atakana mtoto wake. So my mom, tuseme I was trying to fight hiyo to fill that gap yenye dad alienda. So the moment walinikujia kwa ndoto wakaniambia they don't love you, acha kuwapigania. So nika lose interest ya telling my story, sharing my story to them. Yeah, na hapo ndio nikaanza kufanya doing things on my own. I started doing things on my own.
Na hakukuwa na mtu yeyote wa familia, basi hata kama ni your sister ama a cousin you could share.
No, nilikuwa nishaambiwa nobody loves you. So the moment tutaanza ama they will bring to something, tuseme kama siku yenye mama amekasirika, hakuna kitu ita happen.
Na is your dad alive?
Yeah, my dad is alive, aliremarry kwingine and kona bibi na watoto.
Na ulitry kumfuatilia physically?
Kumfuatilia no, but tulikuwa tunapatana kwa ndoto 'cause mama yake ndo alikuwa ananitumia. So let me say blood yangu na yake ilikuwa inavutana, so ni mimi ndo alikuwa anataka the moment nilikuwa mdogo.
But hamjui kutana physically, ni kwa ndoto mnatembeleana.
Physically ata act ni kama nothing happened, but hata hakuwa anakuja 'cause let me say hakuwa na support in any way. Yeah, just.
But back then unajua we ndio uliharibu hii ndoa, hakukuwa na mtu yote alikuwa na makosa. Ulijua kutoka pale mwisho wakati ulishikwa mguu, we ndio ulitumia tu, ulitumika kuwa separate.
Hapana, mimi sikutumika kwa separate, but the moment alinishika mguu, they separated their family, they separated mom and dad. So mi hapo sikukuwa.
Okay. Oh, hapo hukuhusika.
And then, so hapo ndio nilianza kutumika to fight my family.
Wakati walikushika tu ndio wali.
So like nikuwe side yao to support their family since my mom alikuwa naomba sana, so they were using kuharibu my family side ya mom.
Kwa hivyo tu your dad yuko na we personally unaweza taka warudiane ama it's a gone story?
No, hapana. 'Cause someone umeona mkifanya vitu weird hadi kwa ndoto, hapana, mi siwezi taka.
Huwezi taka that marriage.
Siwezi mwamini tena.
Okay. Kwa hivyo hata ni kama your dad anatumika pia, anatumika.
Yeah, pia yeye anaongeanga na mama yake mwenye ni my grandmother. Yeah, na tunapatananga, tulikuwa tunapatana tukifanya mission.
So your dad ako kwa that mission, your grandmother na wewe. So mko kwa hiyo. Kwa hivyo mnapatana huko mkifanya vitu hazieleweki. Okay.
So hapo ndio nilianza kutumika hivyo. Starting class 7 nikaanza kuwa na kutaka kujua more since washani brainwash. My family hawanipendi, so I do this on my own. Yeah.
Na nikurudisha hapo nyuma Nancy, ulisema walikuwa ni kama kitu kama manipulation, unaona yani vitu zinakuambia watu hawakupendi. In physical ulikuwa unaona hawakupendi?
In physical walikuanga, let me say, walikuwa washaeka vitu like my mama atakuwa na bitterness kwangu, kutakuwa tuna hasira, like kutakuwa tu na kitu itakuja anipigie kelele. So nikishaona red flags ka hizo nitajua tu
Ile confirmation ujue enyewe huyu mtu anipendi, but ni kitu ilipikwa kule. Hata mnaweza pata mnakeleleshana out of
Yeah, out of kitu kidogo tu aanze kunipigia
ile tu mtoto anafaa akosolewe na mzazi, lakini wewe juu uko na under another influence, wewe unaichukulia ina
hard way. Yeah, nilikuwa nachukulia ikiwa serious, so hapo nilikuwa najua kabisa sipendwi.
Juu mtoto anafaa akanywe, si ndio Nancy? Mtoto anafaa mzazi amwambie pita hapa kumprepare, lakini wewe hizo vitu zinakuingia zinakuonyesha huyu mama afanyi hivyo kama kukupenda, ni kama ako na kitu ingine. Na mamako pia alikuwa na act hivyo kwa au sibling wengine, your sisters?
Hapana. Mimi according to mimi nilikuwa naona tu ni kwangu, cause ungesikia unaona fulani venye ako anakaa, unaona lifestyle yake venye ameendelea vizuri. So kuna hiyo self esteem inateremka. Yeah, so nikishasikia about them instead ya mimi. In short niseme nilikuwa najipenda sana. Ningewasikia sana kunishinda, nilikuwa najua hawanipendi.
So sasa wewe ukakaa mbali tu kwa kila mtu juu your mama anasifu brother yako, anasifu huyu. So unasema kusema ukweli hii kitu mama wanipendi juu anasema fulani ni mzuri, mimi kitu yangu kidogo amenitetesha. So hata we ukajieka kando ukasema
Nikasema acha tu let me do this on my own since hakuna mtu naweza elezea my problem. Yeah.
Na ukiwa kwa tu hiyo ulimwengu ya unatumika, kuna kipindi mliwahi kuja ukakuwa tu mkubwa lakini mkawa mnaelewana, sasa anaku handle kama mtu mkubwa. Kuna stage ilifika mkaanza kuelewana tu kwa sababu nyinyi wote sasa we umekomaa, juu unajua huwezi tandikwa, huwezi teteshwa. Kuna kipindi ilifika mkaelewana ama iliishi na your mom?
Kuelewana ilikuanga kidogo sana. Kidogo sana. Hii ilikuanga time, niseme tu tujaielewana na yeye. Hata tukielewana ni ile maybe nataka kitu kwake ndio nitajifanya mzuri, but venye reaction yake itakuwa, she used to be always bitter. Na pia mi nilikuwa na hasira. Yeah, pia mi nilikuwa na that
Kwa hivyo uhusiano yenyu haijawahi kuwa
Tujaisikizana.
Hata until to date. Sasa hapa form 2, sasa umeanza, since ulianza kujielewa kiasi pale primary, sasa kutoka hapa form 2 ulianza kufanya vitu aje na una make sure hazifail? Jaribu kutuelezea hapo tukue.
Hapo previously nilikuwanga nimesema walinikujia kaa ndoto, but they didn't show up. So that time nilikuwa mdogo. So form 2 they started kunieka meeting. So walikuwa wananikujia at 12. Exactly 12 ndio siku inaanzanga. At 12 ndio walikuwa wananikujia, I start a mission. Hiyo siku I attack that day. So nilianza hivyo na nikaanza na walinikujia kwa ndoto and I saw them.
Sasa hapo form 2 ukaanza sasa kuwaona.
2 Nikaanza kuwaona.
Okay.
So kuanza kuwaona ndio nikajua wananiambia hii ni side ya mimi, ni wa side ya dad, mimi ni wa side ya mama yako. Tulipatana spiritually. Like we are the dead, but tulipatana. Na wakaniambia venye walikuwa kwa mchanga wakaacha kwa melani. So what they nini vitu zenye hawakupata, wakasema this generation will not happen.
Like kwa generation yetu hatutapata pia.
Oh, zile hawakupata.
Pia sisi hatutapata. So hapo ndio nikaanza kutumika, nikaanza, wakaniambia my main mission ilikuanga my family. Family side ya mom ndio walikuanga wanataka sana kuattack. Yeah, so
Umetuambia hapo kuna zile vitu walisema hawakupata na nyinyi hamtapata. Ni vitu sasa kama gani?
Tuseme vitu kama marriage. Yeah, marriage, sickness, ugonjwa like yenye haziponi.
Oh.
So mi sikuwa najua sickness ndo zilikuwa zinakuja, they will lead to death. So vitu kaa pombe, yeah, kumaliza pesa, kanisa, yeah, my mom's church. Yeah, hizo ndo zilikuwa main mission. So hapo ndo nilianza kufunzwa to attack my family.
So uattack hizo vitu, you attack the marriage, the church, the hiyo unity, unapata mwezi pata pesa, upande mpaka wa pesa, mali.
Church. Yeah. Yeah.
Okay. Sasa hapo form 2 ama hapo ukijielewa vizuri, ni mission gani ulipewa haswa ukaambiwa sasa hii ndio utakuwa unafanya?
Wacha niseme from the ndo anze kunikujia kwa ndoto, tulikuwa tunapatana kwa air. Yeah, so kwa air mi nilikuwa naona niko katikati and then they're surrounding me. So they were using my body kukuja kwa world. So hapo ndio nikapewa mission ya kukuja kwa familia. Like since nilikuwa bado nayo bitterness ya wanaume, I used to attack my uncles. My uncles, my brother, brother yangu mwenyewe hatukuwa tunasikizana. So my uncles nikawatupia kunywa pombe, no marriage. Yeah, hadi wa like main thing ilikuwa they die single. Yeah, no marriage.
Na in real life hawana wake?
Hawana. Yeah, hadi sahii, but
Na ni kama how old?
let me say uncle yangu first born ako 53 sahii.
Na ana mke?
No marriage. Mwenye amemfuata ako 42. Yeah, no marriage. And na mwenye atakuwa na marriage that will last, tutachukua either mtoto wake first born.
O, ile marriage ya ule itasimama.
Yeah.
Lazima mchukue mtoto wake wa kike ama wa kiume.
Yeah, tutachukua first born ikuwe hiyo tuangalie, but ikuwe tu first born sana sana.
Hata kama So kuna ule ako nayo lakini mtoto mlichukua. Na brother yako mlimfanya nini?
So brother yangu hatuelewani, ni akimaliza form 4 kuhangaika, no work, Hakuna job, hakuna pesa, life yake ikuwe ya happy, anasa kwetu anapenda anasa, vitu ka hizo.
Hawezi pata kazi. Sasa maisha yake
Maisha yake tukaiharibu kabisa. So what my mom, sasa mi nilikuwa nakuja kwa church.
What about your mom?
My mom tulikuwa tunapitia through church.
Then see, umetuambia like your uncles hawakuwa wanaoa ama I think hawakuwa na uwezo wa kukaa na marriage. Ulikuwa unaifanyaje inakuwa successful? Kama huyo umesema 53, ulikuwa unaifanyaje unapata hata waioa hata waijitoa hapo?
Wacha niseme the moment tulikuwa tunapatana kwa air, walikuwanga both side ya shush, side ya mom na side ya dad. So wote walikuwa washakufa. So mtu alikuwa anasema kijana like alikuwa anataja kijana wake first born. So mimi side ya mom akataja mtoto wake, so hapo ndio nikamkujia kwa ndoto, and then I was able ku take spirit yake, namkujia kwa ndoto, nachukua spirit yake, and then nikishachukua spirit yake I will do marriage ndio tunataka ama ni ugonjwa tunaleta. So hapo ndio nilikuwa na work. Yeah, but I was instructed kenye nafaa kufanya.
So una make sure ile hiyo kitu una make sure kama umepanga hata waioa ni hivyo.
So kama tuseme amekuwa into relationships, tutamkuja kwa ndoto, tumeweke kitu ka bitterness, and then akiamka asubuhi tumesharudisha spirit yake. So akiamka physically atakuwa tu na hasira,
Wataulizana kitu kidogo.
Aanze kugombana na Bibi yake ama huyo girlfriend alikuwa na yeye, girlfriend atoke aende. So hapo itakuwa mission accomplished, like nitakuwa nishafanya success.
Kwa hivyo hatakuwa na ile akili ya sinirudie bibi yangu nimwendee we reconcile, hatakuwa na hiyo mind.
Watakuwa wamejaribu mara kadhaa, lakini hiyo bitterness itakuwa kwa mwanamke, tutakuwa pia tumeshamwendea.
Kiroho.
So ata change mind yake. Hakuna kurudiana. So atasema venye ulinishautia, venye ulinipigia kelele, siwezi rudi, hivyo.
Sitaweza kuishi hii maisha ya kelele, but unajua nyi ndio mmefanya hivyo.
So main mission ilikuwanga to die single. So and then my second uncle nikamwekea ugonjwa TB na kukunywa pombe. So hapo nilichukua spirit yake akiwa kijana. Yeah.
Alikuwa kama how old?
Sikumbuki hiyo mwaka, but alikuwa kijana kijana. And then nikaambiwa nini, huyu sasa si wa marriage, huyu sasa ndio kuavoid asikuwe na marriage ni kukunywa pombe, so nikamwekea akunywe venye hata waiacha.
Akunywe excess.
Excess.
Na ukamwekea hiyo TB.
TB.
So ukapata huyu ameblokiwa, iko successful.
Yeah, TB, TB tulimweka akiwa mdogo.
Sasa huyu Akiwa mdogo.
Akiwa mdogo.
Na akienda hosi haiponi?
Itapona then itarudi. Yeah, so Yeah, ni permanent, like itaishi tu kwa mwili yake.
Ni kitu iko program.
Tulishamweka spiritual unless sisi tumchukue, tumchukue and then we say the words zenye tulimwekea ama vitu tulimwekea ndio atapona. Yeah, but venye nilikuwa na bitterness ya wanaume singeitikia.
Ungeitikia atoke.
Singeitikia.
Yeye line yake ni hiyo ya TB na pombe.
Pombe. Na pombe.
Akae hapo sasa, huyo naye akufe single in that way.
And then nikakuja sasa kwa my brother.
Okay, na ule mwingine.
My brother sasa the moment alimaliza form 4, nilikuwa nishajua atapata job, but it won't last. So kama ita last, pesa zake zitakuwa useless. Yeah, so tutakuwa tunatumia pesa zake akwe anafanya hivi.
Okay, anafanya kazi, analipwa vizuri, lakini pesa zake ni zenu.
Zinaishi hapo.
Anaweza lipwa alafu afanye nini hii pesa yake? Ama inakuwaje useless?
So tutamletea tu mavitu, unajua still bado ni young, so utamletea vitu ka road trips, hizo mashows tu zenye ata spend pesa, ama hata jua saa zingine kwenye zimeenda.
Oh, kwa hivyo wale watu naonanga wanakuja kwa deliverance anasema anafanya kazi na sijui mahali pesa zinaenda.
Yeah, tunakuanga tushajua.
Pesa yake ikuwe useless.
And that happens saa sita, saa sita exactly ikifika, nakuanga nishachukuliwa, so unaweza nipata most of the time nimekaa sitting room kwa kiti, but Yeah, physically niko kwa kiti.
Physically.
Nimeshika tu simu lakini nimeshika tu simu lakini spirit yangu hakuna.
Mission.
So
Na what if ukiwa umekaa hapo, ukiwa kwa hiyo mission ati umekaa mtu akuite?
Tunafaa spirit inafaa kurudi before mtu akuone. So juu spirit kama yuko kwa mwili utakuwa umekufa. So mi nilikuwa nafanya mission haraka and then unafanya wengine walale for long. Yeah, so hatajisikia ama akiniona ataniona tu, ah, si ako kwa simu, bora asiniite. Yeah, bora asiniongeleshe. Since mwili haifai kuwa nje na spirit, kama spirit haifai kuwa nje kama nini, yani mwili haifai kukua, spirit haifai kukua nje kama Mwili zinafaa kukua zinaendana.
mwili tu.
So the moment moja iko missing, uta lose life yako. Hiyo ni wakati na sasa niko mission.
Na
Ama saa zingine niko kwa kitanda, my mama amelala, nimeshawekea roho yote usingizi, mi niko tu kwa simu, unaweza dhania niko kwa simu, lakini si uko hapo, nimeshikilia tu simu.
Lakini umeshaenda.
Nimeshaenda.
Na haijawahi kutendeka siku moja ukaitwa ikiwa imeenda?
Nilikuwa nawekea kulala, watajisikia mpaka asubuhi, ama mtu akienda kulala na kuanga nishaambiwa narudi. So I assume maybe nilikuwa na chat ama nilikuwa naona video, and then akishaenda kama ni haja alikuwa anaenda hivyo. But spirit haifai kukua mwili haifai kuongeleshwa kama spirit hayuko.
So sasa your brother naye ukamweka tu spirit ya kutumia pesa vibaya, anafanya kazi, anakunywa, si wa kukunywa ule.
Kuhangaika ya Huyo si wa kukunywa, huyo ni wa kumisuse pesa na struggling.
Oh.
Yeah. Na alafu sasa
Anatumia pesa vibaya, anaanza kung'ang'ana tu kesho yake.
Kung'ang'ana kabisa, like life yake itakuwa tu hakuna siku yenye ataifanikiwa.
Miserable. But anafanya kazi.
But anafanya kazi hiyo ni kama kazi yenye since my mom alikuwa anaomba sana, so sometimes ilikuwa inashindikana kazi ina last. So ikilast ndio nilikuwanga na make pesa, tulikuwa tunakuja kwa pesa ndio tunatumia pesa zake kwa anasa.
Na hapo kwa hao watu wote umeangaisha, the two uncles, the brother, hakuna mtu ashaijua wewe ndio unafanya hii kazi?
Hawezi nishuku, you know I'm still young, bado atasema, "Ah, huyu ni mtoto wa auntie yangu ama sister yangu, huyu ni sister yangu." Yeah.
Hakuna mtu hata kwa familia mzima ameshaisema mimi niliota Nancy anafanya? Hakuna. Unafanya nini?
No, tukisha kuja mission, tukishamalizana na yeye, tuna brainwash. Like sikum brainwash, like tuta flash everything, yeah. Tuta flash kila kitu kwa mind yake.
Okay, huyu mtu ana uwezo wa kufikiria hii venye naharibu pesa ni kama si kawaida.
So akiamka atapanic. Tutakuwa tusha flash kila kitu.
Hii venye siwezi kaa na mwanamke si kawaida. Yaani unamuonyesha it's normal
Yeah, so utamwonyesha ni normal hadi wanaume wengine wanaachana, yeah, vitu kaa hizo. So tutakuwa tushamfuta, tukirudisha spirit yake tushamfuta. So atadhania mimi nimeota na nikasahau, but it will come physically. Kama ni kidole tulikata, itakuja ikiwa numb.
na ataona tu ni kawaida.
Itakuwa imeamka, haifanyi, ye ataona tu ni normal.
Lakini mshamaliza.
Tushamalizana na yeye.
Ndo imeenda. It's another one. Anyway, tunaendelea vizuri na sasa naye ulikuwa unafanya nini kwa kanisa? Ulisema ilikuwa ni ya mamako ama any church?
Okay, so kila mtu nilikuwanga na mission ya kila mtu kwa familia. So kwa wanawake sikuwa na waattack sana, lakini my aunt ndio nilimwekea roho ya kukunywa pombe. Sa first, second born kwa side ya mamangu, kunywa pombe kabisa. And then sasa kukuja kwa mama yangu, tulikuwa tunaenda na line. My mom alikuwa na church, so alikuwa anaomba sana. That was, ilikuwa inani distract sana doing my missions. So yeah, to my mom.
When it comes to your mom line.
So akiomba sana alikuwa anatuumiza. So that day nilikuwanga na siku za kuenda kwa kuattack kanisa ya mamangu.
Which are those days?
So nilikuwanga naenda Saturday asubuhi. Saturday, no, Saturday asubuhi 12. Siku inaanzanga saa 6, so I will go 12 p.m., 12 a.m. Ni attack Sunday. So kwa attack Sunday hapo watanikujia, watakuja waniambie, nitakuja ni like au washushu watakuja waeke shushu wenzake, marafiki zake pembe nne, like kwa kanisa places nne. So hao watakuwa na act mchana, watakuwa na act mchana church ikiendelea, na mimi ndaambiwa nisikuje hiyo siku Sunday, wanaweza nishuku. But since mi najua what will happen that day, nitajua kutakuwa na sadaka, kutakuwa na kujitolea, watu watalala, yeah, vitu kaa hizo.
Na siku ile your mama ameomba sana juu ulikuwa unasema wanakusumbua, hakuna siku aliwahi omba sana ukafanya mission yako ika fail?
At the moment my mama alikuwanga anaomba, nilikuwanga naeka either earpods kwa masikio ama natoka, or I just to make myself busy nisimsikize, because alikuwa anatuchoma sana. And the moment nilikuwa najua anaombea,
Yaani unapata hata kama anaomba unahangaika, you have no peace, unakuwa busy for nothing.
yeah, nitakuja either kama hata time ya supper ijafika, I'll start just cooking anything tu. Na kama ataomba akiwa church, nitakuwa nishawaambia au washushu wa act first. So it's either kat maombi ama something tu itokee, akiwa kwa church anaomba.
Something will happen.
Yeah, it's either mtu akuje amwambie shida zake kama huduma, yeah, something will happen. So Achane nayo because anatuchoma.
Acha na hiyo maombi. Oh, so hata akianza kuomba akiwa mbali you could feel.
Yeah, niko najua na kuna vitu nilikuwa zina nini chomeka chomeka, niko uncomfortable. But sikuwa nataka kumwonyesha 'cause nilikuanga mission, nilikuanga akijua they hate me, so watanifanya vibaya in physically, like kama kunipiga, vitu ka hizo, yeah. So mi nilikuanga na act vitu before, nilikuanga na haribu kila kitu.
So unapata the mission of the church ya your mom ni kuiharibu, watu wasikuje, watu wasijitolee.
Yeah, watu wasikuje, wasijitolee, wasitoe sadaka, like wakitoa sadaka wanasema wanamsaidia ama atavaa smart, ya vitu kaa hizo, ama kulala pia.
Okay.
Akihubiri au washushu wanne watakuwa na act, wanaweka watu kulala, just sleep. Mwenye alikuwa anataka kujitolea atakuwa na ugumu ya kujitolea, aseme, "Ah, huyu pastor amezoea kutuitisha pesa, hata anashindanga, hata nguo yenye amevaa leo ni smart, ni sisi tulimbuyia na pesa zetu." Like hawatakosa tu vitu za kuongea.
Na siku hiyo akitoka church, si umesema hiyo siku unafanya that mission, hautakuwa church, utasikia akieleza hiyo story, aseme leo watu hawajatoa something like
Yeah, atakuja aseme, "Leo church ilikuwa kugumu." First I will ask, "Mom, leo church kulikuwa aje?"
Ukiwa tu umechangamka.
Ataenda, yeah, nikiwa normal. So atakuja niambie, "Leo kulikuwa kugumu, watu watajitolea, kulikuwa tu na mimi asema, tuombe tu Mungu next time that happen," but najua what happened.
Unajua what you are doing.
Najua, yeah. Najua ni mimi nilikuanga involved in all those things.
Alafu sahii unaona ni your mom ako down, amevunjika moyo, but unajua tu kile unaendelesha. Na hakuna siku uliwahi huruma useme si nimwachie tu apate do, she's my mom?
Hapana, mimi nilikuwa nishakula kiapo nikiwa mdogo. So mi nilikuanga nishaambiwa, walikuwa washaniambia the moment watakuja kwangu, watanianza kunitumia, they will come for revenge.
So ulikuwa na roho ngumu, you don't care hata mtu akiumia.
Yeah, like in short, si mimi nafanya, like they are into me, spirit yangu ready, either spirit yangu haiko ama like si mimi, I'm not me, I'm not the ningekuwa na utu.
Juu ingekuwa ni wewe ungekuwa na utu, unahurumia your mom. So anakuja anasema ibada imekuwa ngumu, hata watu kuamka watoe sadaka na hubiria mtu amelala, you are like
Acha tuombe tu Mungu next time maybe Sunday Mungu atakuja. Yeah, that's how it happened.
I feel tunaendelea vizuri na tunaendelea kuelewa hiyo ulimwengu. Umesema your mom angeomba kwa nyumba, angeomba church na ujue hata ukiwa nyumbani usikia naomba, maybe angeombea kwa nyumba. Ulikuwa unawezaje kuattack maombi yake since unasema ilikuwa inakuchoma? Ulikuwa unaiattack aje ndio akatize?
Okay, so wacha nianze kusema venye washushu walikuanga wanaletwa kwa mission at 12 kuwekwa hizo pembe nne za kanisa wakishindwa na kazi, since my mom alikuwa naomba sana, so mimi nilikuanga already I can communicate with them, so ningetuma shosho mmoja ingie kwa spirit moja ingie kwa mshirika kwa kanisa. That's if akiomba kwa kanisa nisikia ananichoma. So mshirika atakuja aseme either anataka huduma ama ameota, kumdistract tu. So hapo ataacha kuomba and then aconcentrate na yeye. Yeah.
Na pale maybe ameamka usiku, si kuna wale watu huomba saa 9. Tuseme church, mtu anaweza ingia waanze mastori, "Oh pastor, bwanangu ameniacha, ninapitia hii." Yes, church anaweza tumia hiyo njia. What if sasa hapa si kuna wale watu huamka saa 9 waombe? Ulikuwa unatumia njia gani umdistract, ama ulikuwa unamtupia usingizi, ama which way ulikuwa unatumia?
Okay, akiwa home, let me say hajaiomba. 'Cause akiwa home alikuwa anaweka alarm exactly at 12 ama 3. So mi nilikuwa nafanya nishamwekea usingizi. So ataamka tu kuzima alarm and then asahau usingizi imeshika. Asahau until ashtukie ni asubuhi. So hapo itakuwa mission accomplished, usiku hajaomba. Yeah, so hivyo ndo tuta cut off maombi yake usiku.
Hakuna siku ashawahi ameka that alarm na akamanage kuamka aombe?
At that time either akimanage kuamka usiku, nikisikia nachomeka nitavaa earphones ama nieke tu something, nieke volume nisimsikie.
Oh, siku yani ilikuwa akianza maombi huwezi lala.
Si, nitashinda nimehangaika, like ndakuwa tu natembea, niko tu uncomfortable kwenye niko. So kama anaombea kwa room, kama na tumelala naye kwa room, nitatoka kwa room niende sitting.
Uko kwa room yako eh.
So nikienda sitting niweke earphones. Nikishaeka earphones and then nitakuwa nishapeana spirit yangu, spirit yangu ishaitwa.
Sasa utume signal wakuja wa.
It's either akose presence since tuko kwa air, tuta cut off maombi yake. Presence ishe ya kuomba.
Aone wacha tu nilale.
Acha tu, nimeomba sana.
Akose. Sasa hapo ndio na wewe utatoka huko ulikuwa umejipea shughuli, urudi uendelee kulala sasa.
Mimi sasa usiku silalangi, sasa yeye ndo atalala. Alale hadi ajisahau hadi asubuhi.
Sasa wewe utalala mchana?
Mchana mara moja moja time yenye hayuko. 'Cause akiwa nilikuwa najua anytime anaweza omba, so nilikuwa macho. So mara mingi nilikuwa tu kazi, yani I don't sleep.
So
Mara mingi nimechoka, nafanyishwa tu kazi usiku na mchana.
Unaweza kosa kulala usiku kwa sababu uko macho asiombe akuchome, na mchana pia akiwa around pia ukose kulala.
Ama yeah, mostly nilikuwa najua alikuwa anatakanga kuomba sana saa 6 ama 3. So nikiwa na usingizi sana nitalala 7 mpaka 9 ama 8. Nilale tu ile ya nitoe usingizi kwa macho, but nisilale kujisikia. Yeah, so nikilala, my spirit inakuanga ikitumika kwa air. Yeah, kwa anga. Inakuanga ikitumika, naambiwa mission in case amke nafaa kufanya nini, nakuanga nisha kuwa instructed.
Uko alert.
Niko alert.
Kwa hivyo unajua next step yenye anaweza chukua na wewe utachukua hii.
Nini,
Oh, uko nini na yeye. Okay.
So hivyo ndo nilikuwa na attack maombi yake na kanisa. Yeah. Na washirika pia, nikiona mshirika nataka sana kuja kuomba, tunamuondoa, nampea shughuli. Mshirika anataka kujitolea, anataka kumsupport.
Unampiganisha na yeye ama anaboeka tu anatoka.
Atachoka ama ataanza excuses, unajua Dandora huko sifa, ataanza tu masifa za Dandora, unajua Dandora kukuwa na watu, sijui nikikuja ndapark wapi gari yangu. Atakuwa tu na excuse achoke aache kunini kukuja kanisa.
But hiyo ni kazi yenu. So utaona so and so alikuwa anatoa, ameanza tu mambo nyingi, ama sisikii kile mnasema, ama unakalisha ibada, hata kosa tu kitu ya kusema.
Hatakosa kitu.
So that's how ulikuwa una attack sasa yeye upande wa kanisa.
Hivyo ndo nilikuwa namwata upande wa kanisa, sikuwa nataka anything to happen with prayers na kujitolea.
Alright. Na kanisa zingine nazo ulikuwa unaziattack aje?
Wacha niseme at that time nilikuwanga powerful sana such a way, nilikuwanga hadi na tulikuwa tunaleta spiritual fathers. Yeah, so spiritual fathers tutamletea in, tulikuwa tunakuja in form of ndoto.
Okay, for example, hii ni church yangu, maybe I'm a pastor. Sasa wewe mwenyewe utanitokea kwa ndoto niseme nimesikia Ben ndio pastor wa, nasikia niende nikatoange, nitange Ben my spiritual father, but ni kitu nimepewa na nyinyi na sijui.
So spiritual father mwenye utakuwa umesema ni wako, umeamua kushikania naye kanisa kwa anda kwake, tutakuwa tushamtumia, like tutakuwa tusha kuonyesha in form of ndoto, ukidhania ni Mungu amekuongelesha. Lakini sasa si Mungu, ni sisi. Tutakujia kwa ndoto tukwambie chukua pasta fulani, huyo ni wako, tukuonyeshe venye ako na nguvu, miracles that pastors wenye huwa wanafanya. Yeah, na hapo utaamka useme Mungu ameniongelesha, naenda kwa mtu fulani kukuwa kaa pastor nini, akuweka spiritual father wangu. Lakini sasa huyo ni sisi tutakuwa tunamtumia. So the moment tumemkamata yeye ndio mkubwa, tutakuwa tushakuweza we mwenye uko under yeye. Yeah, tukishashika spiritual father wako mwenye ni wetu, tutakuwa tushakushika. Ni hivyo ndo kanisa ya watu walikuwa wanajulikana kwake, tulikuwa tunaenda pia the same same way tulikuwa tunaenda kwake. Yeah.
So hata kama ni church ingine tu, unapata pastor ameenda kwa mtu, amemwambia, "Nilionyeshwa kwa ndoto wewe ndio unafaa kuwa baba yangu, so nitakuwa nakutumikia, I'll be loyal," lakini in real sense huyo mtu ni wenu tu.
Yeah, ni wetu, ni sisi ndo tuna mtu like tuseme image tu ni yake, lakini inside ako tu empty, ni sisi ndo tuko ndani.
Oh, kwa hivyo huyu pastor hata akijaribu kuomba hakuna mahali anapata uwezo juu huyu baba yake ni wenu. So mshamkamata, so hiyo kanisa mmeiattack through that way.
So the moment umeshika spiritual father wako mwenye unaamini anafaa kuwa akikuombea, ndio uta backslide, even kanisa inateremka instead ipande.
Juu mlimpatia baba wa kweli. Oh, that's how hiyo ndio ile njia mlikuwa mnatumia kuattack churches.
Kwa
Kwanza huyo mtu baba yake mna make sure ni wa kutoka kwenu.
So the nini, pali popote my mom alikuwanga anaenda kwa makanisa, kwanga tushajua 'cause we act 12, tuna actingi usiku 12. So tunakuwa tushajua kazi yake next day itakuwa gani. So akienda kwa kanisa, tuone hii kanisa anaweza inuka ama anaweza saidika. Tunakwanga tushata before that day.
Oh, ama akiamua kuendea baba fulani, ushakamata huyo, ama ni wenyu ama ule mtamuotesha.
Before. Okay, my mom tutamletea, tutamwambia, tutamkujia through ndoto. Tumwambie mtu fulani ndo atakuwa spiritual father wako. But in real sense tutakuwa tunamtumia. So atakuwa tu anaamini ako, but ni sisi ndio ni sisi.
Hakuna kitu. Nyinyi ndio mmetumia huyo pastor huyo mtu.
So tukishamtumia mtu mwenye anafaa kuwa akikuombea, tulishika maombi yake, tulishika everything. Yeah, so the kidhani hapo ndo umeponea, presence itakuwa ya kuomba, hakuna anything ita happen.
Assignment na ukafail either kwa kanisa, mostly kwa kanisa ama tu kwa familia?
Acha niseme hapana, since I was too powerful, like nilikuwanga too powerful, so hakuna mission nishaituma ikafail. So nilikuwanga nishajua what will happen before. Tulikuwa tushaona before kenye ita happen. So ange ni defeat since nilikuwa nishaona mbele. So nilikuwa nishajua plans.
So mission yote ushaipewa in your family, in the church, church kama ya your mom, church zingine, hakuna moja imewahi fail?
Hakuna yenye ishai fail
Since uanze kufanya kazi na wao?
since nianze kufanya.
Na vile ulifanya kazi yao vizuri vizuri vizuri, ulikuwa unaongezewa, what do you call it, ulikuwa unaongezewa rank ama tu hata ukifanya kazi vizuri tu ni hivyo tu? Juu kuna wale unasikianga anasema, wakati nilipewa kazi ya kuachilia maajali, nikafanya hizi nilikuwa nimepewa, nikapanda nikakuwa queen ama nikaanza kucontrol a certain group. Wewe huku ukifanya vile unasema huku una fail, huku unapandishwa ama
Mimi mi sijaijua kama wananipandisha since mi mission yangu ilikuwanga tu kenye nimeambiwa nifanye.
unafanya tu vizuri?
Nafanya tu vizuri, sikuwa na shida, sikuwa nataka kujua kama sikuwa najua kupandishwa ama mi nilikuwanga tu nilikuwa napandishwa juu
Lakini unaweza sema ulikuwa unapandishwa sababu ulikuwa unasema ukiwa mdogo huku unaelewa vizuri, so ukafanya ukafanya, sasa ukaingia hapo, I think ulikuwa unapandishwa tu.
nilikuwa maybe niseme nilikuwa napandishwa, but in a different way, maybe utakuwa more powerful kushinda mwenye ako kwa maombi, mwenye anaomba ama mwenye anataka kuteremsha. Utakuwa more powerful.
Na ulikuwa unatumia jina gani? Queen kitu fulani nini nini, mdogo wa queen nini, ama haukuwa na any jina?
Mimi walikuwa tu wananiita, walikuwa tu wananijua kama mtoto wa side ya dad. So mimi sikuwa na jina, but nilikuwa tu natumika jina yangu.
Oh, jina yako tu.
Jina yangu nilikuwa tu nasikia walikuwa wananikujia through Nancy Wambui, since Nancy Wambui ni mama ya dad.
Oh.
Yeah, so akishataja jina, hata kama mamangu ameomba wanarudi tu, hata kama anything ita
Juu ni mtu mwingine hata amekomaa kimwili. Okay.
Yeah, so
Walikuwa wanakujua na hizo majina.
Wananijua na jina. So the moment Atasikia nini, Nancy Wambui ina exist, bado niko alive, atakuwa na act, bado atakuwa na power.
Okay. Na iliwahi kufika kipindi moja ukarealize sasa nahitaji kutoka hapa, ama kulifanyika aje ndio ujikute hapa?
Wacha niseme it's a funny story since mi nilikuanga kwa duka tu, nilikuwa nimetuma breakfast. So kutuma breakfast, nikiwa kwa duka nikasikia sauti inaniambia panda gari, and nilikuwa tu napanda gari.
Na hii sauti ilikwambia panda gari, since umesema umetumika sana na sauti, unaambiwa amka saa 6, enda kwa church, fanya hivi na hivi, aya hii masaa unafaa ufanye hivi, utupia ngoo pombe. Hii sauti ulisikia panda gari, enda church, ilikuwa the same sauti ama a different one? Sasa
No, nilikuwa nishajua sauti yao, venye wananikujia, venye wataniongelesha, venye spirit yangu itachukuliwa. So this spirit ilikuwa different, ilikuwa more powerful kuliko hizo sauti zao, and then ilikuwa ya maybe mwanaume, wanaume wengi, panda gari.
Hii sauti ndio walikwambia panda gari, kwa hivyo si wale.
So si wale. So
Juu wale wamekuongelesha miaka mingi, ushajua sauti yao vile hata mtu mmechat sana akitumia namba ingine anaweza jua I'm chatting to huyu mtu vile ana.
nishajua sauti yao.
So sasa hawa uliele hii sauti ya panda gari enda haikuwa ya kule,
No, hii sauti ilikuwa so powerful in such a way ilikuwa inani control. Nobody ashaini control kwa familia yetu since hata mama sijaifika hapa.
na hujaifika hapa
Mimi nilijua hiyo siku, but nilikuwa naona mamangu akikuweka, and ikianza apostle akianza tu kusema kemea vitu na prosperity vitu za akianza tu kusema panda, sijui tunakemea, either nitoke nje nieke earphones, like nitafute tu kitu nisisikie kitu yote ina.
akiweka kwa TV yake. Okay. Na your mama ashaikuja hapa?
My mama hajai kuja, but yeye ni alikuwa tu ana watch.
Oh.
Since alikuwa into maombi sana, preaching, so alikuwa anataka kusikia pastor wengine wanasemaje, yeah, a find new revelation. Maybe kuna mahali ana pia alikuwa anajua there is something wrong, lakini I can't tell, haezi elezea since pia mimi siwezi mwambia.
Oh.
Yeah.
Unamcontrol.
Yeah, na
Anajua lakini achukui hatua, aseme na si niende kwa huyu mtu nijaribu.
yeah, so yeye alikuwa na dwell sana na spiritual fathers. Spiritual father alikuwa anatumia, alikuwa wetu, so hakuna means yenye angepata kusaidika. So the moment nilikuwa kwa duka nikienda breakfast, nikasikia sauti that was so powerful, ikani control, ikaniambia panda. Nilikuwa naonyeshwa gari napanda
From Saika.
from Saika, nikachukua forward and then ikanifikisha Ronda. From there nikachukua motorbike ikakuja hapa. So mimi yeah, mimi hata hiyo process yote sikuwa najua, nilikuwa nasikia mpaka nikaingia ndani.
Na huku unajua unakuja nini? Mpaka ukaingia ndani.
So but nikiwa nimeketi walikuwa washajua niko kwa kanisa, so they took my spirit.
Ukaketi.
Nilikuwa nimekaa pale nyuma, nilikuwanga tu nimekaa hapo, mwili iko but concentration hakuna, nini hakuna, spirit yangu hakuna. So
Yani uko like vile ulikuwa unatumika. Sisi ulikuwa unasema spirit yako ikienda kufanya kazi yao, walikuwa wanaacha tu mwili na uko kwa simu, but so sasa hapa walifanya the same.
yeah, walifanya the same. So walinichukua, they are trying kunitoa nje. At that time kichwa inaniuma, nasikia hapana, nikirudi, nikijaribu kurudi, but naona hapa juu what is happening hapa juu, naona niko kwa kanisa but physically naumwa na kichwa, nasikia tu niko somewhere I'm not, sijazoea, siendangi kanisa.
You are not supposed to be.
So nilikuwa naenda kutoka, then wakanifungia mlango.
Oh, mlango ilifungwa physical hapa. So ukakuona ujanja.
Kwa sina option, siwezi mwambia nifungulie, deliverance imeanza.
Juu angeuliza na sasa ulikuwa mlango ingefunguliwa ungeenda wapi?
Ningetoka tu niende,
Urudi home.
kuna place yenye wanakuanga wameniambia tunaweza communicate nao sana, place kama niko kwa shida, something happens much, kama place kumetulia, kama park, place hakuna watu, kuna tu breeze, kumetulia, so there I can communicate with them, 'cause nilikuwa nimefika in a point hadi naweza kuongelesha mwili,
Mwili ya nani?
like mimi naweza waongelesha, like I can see them sasa hadi physically naweza waona.
Vitu kaa hizo. So walikuwa wamenitumia such a way hadi wanakuja sasa kwa mwili na waona hivi direct. And I can talk to them.
Unaongea kama watu. Lakini mtu mwingine mkiwa na yeye anaweza waona. Sasa tukuwe
Mi sikuwa naongea time yenye kuna watu, since nilikuwa naogopa kuitwa hizo majina za wazimu hizo. So mi nilikuwa naongea tu time niko peke yangu.
Na mlikuwa mnaongea na sauti kubwa. Mnachapa story hivi tunaongea.
Maybe nini, kuwhisper. Ilikuwa mostly kuwhisper.
Mostly walikuwa wanatumia hiyo una
Kuwhisper ndio mtu asi sense kuna something.
Na wewe unajibu bado.
Ama ni kwetu na mdomo ina move lakini sitoi sauti. Bora tu mtu asinote. Mtu akijua naongea na watu.
Lakini mostly haungeongea na wao katikati ya watu. Lazima ungeenda sasa kwa park in a cool place.
Yeah, place niko peke yangu cause hadi missions nilikuwa natumwa kama wamelala. So the moment nilifika kwa kanisa najaribu kutoka, naona mlango imefungwa. Nikaona apostle ameanza kufanya touch.
So, wakati naona ameanza watu wengine hujafikiwa, how was the feeling, as in ulisikiaje kwa mwili? Ama
Mwili ilikuwa inatetemeka, lakini sasa juu wako like ndakupea powers, like wanatry kunifanya nisirudi, spirit isirudi, like isikae, like they were taking my concentration, nisi concentrate sana na pastor cause hata ni hiyo sauti ikiniingia, vitu kaa hizo.
Mpaka saa zile sasa ulifikiwa.
Sa time nilifikiwa, I guess niliangalia video nikaona hawakunishika kichwa. So that time spirit yangu ilikuwa ishateremshwa. So I was to fight. Asijaribu kunishika, but I guess dealing with spirit thing na mtu ako so powerful, wakamanage kunishika.
Na hapo ukifanyiwa deliverance hawakuwa wanakuambia watakuokoa, wakajaribu kukuja pale walete vita, ukiendelea sasa kufanywa deliverance.
The moment nilikuwa pale pastor, the moment pastor alianza touch, 'cause nilikuwanga tu nasikia pale anashika nikaa nadungiliwa msumari. So there is something inatoka, and kutoka hapo sikujisikia until nianze kuulizwa umetoka wapi. Hapo ndio nilianza, ndio mwili yangu ikakuja, haya niko church.
Sasa ndio spirit.
Na hapo ndo nikaanza kujieleza, nikajua niko free.
Na sasa since Nancy umetoka kwa hii ulimwengu, uko this other side, what is the difference? Yani unaweza elezea tofauti?
Tofauti iko mingi 'cause let me say last Friday time yenye nilikuja kesha, nilikuwanga nimeatakiwa, walikuwanga wamekuja in form of jina bado. So walikuwa wameniambia that Friday nilikuwanga very sick, mguu zimefura, ulcers zinauma 'cause walikuwa kwa tumbo na mguu na kichwa,
Nini zikafura?
miguu zimefura, I can't walk, and then tumbo ulcers, gas.
Juu walikuwa na wako kwa tumbo.
So anatry kunifanyia kitu nisikuje church, but mama akaniambia we enda, this thing kitu yenye inakuhappenia hizi ulcers, 'cause since niko high school nimekuwa tu na ulcers, kwa mdogo nimefura miguu. So alikuwa, yeah, mama alikuwa na
Na turudi hapo nyuma kidogo, wakati your mama alijuaje umekombolewa, ama wakati ulitoka hapo ulienda kumwelezea?
My mom ye ni nini, ana watching sana Rafa.
Hiyo siku alikuwa live?
Alikuwa live that time.
What?
Alikuwa live since alikuwa ameniambia tulikutuma breakfast ukatufanya tukae njaa. What happened? So since anaonanga hii channel, ai kamera ikizunguka nikasikia si ndo ule Nancy, and hapo ndo akajua niko huku. So alikuja kunisikia nikielezea story, hadi zingine hadi ajui, alishtuka tu. Sijaimwambia. The moment nilikuwa naenda kuambia my mom, nasahau, walikuwa wananifanya nasahau. So nikienda kuambia mom, mom nataka tuongee, nasahau, ama mama anakuwa kubita.
Na alitekaje wakati ulitoka hapa sasa muongee nimeombewa, mi nilijipata?
Yeah, ndio alikuwa na maswali mingi anataka kuniuliza everything, but aliniambia Enyewe hiyo ni serious since it has been attacking me for 21 years. Yeah, so that time kuna difference sana. Nimeona changes in my life.
Na church yake imejaribu kurudi juu last time ulituambia the uncles wameachana na alcohol na church yake sasa.
Church yake sahii iko better, but ameniambia but sasa walikuwanga washashika kesha. Unaona that kesha nilikuwanga hapa chini. The moment nilisema siri yao on Friday, on Sunday, I guess it was on Sunday, yeah. Nilisema siri yao, walinikuja in form of jina, and nilikuwa naota nikiwa nimewekwa kwa chupa, my spirit imewekwa kwa chupa. So I'm just niko tu mwili pekee, na pia mwili like niko kama mfungwa. So wananiambia lazima utuambie details za huyo pastor alikuombea or else utaishi kuhangaika. So that was what ilikuwa ina every time nikilala hiyo ndo. So hata sikuwa nalala hiyo wiki nzima, si hadi Friday. Sikuwa nalala.
Wanakukujia wanakuambia uwape details za
Details za huyo pastor, since anaona like, alikuwa ananiambia nimpe details za huyo apostle ameniombea. Wanasikia sauti lakini hawamuoni due to pesa zenye venye anajitolea sana, hiyo kitu inamficha, pastor wake anamficha, spiritual father wake anamficha.
Oh, wanasema hivyo.
The more anajitolea, the more spiritual father wake anamficha.
So hawamuoni.
Hawamuoni, but wanasikia sauti. So that time nini
Sasa hizo ni vitu za this week. Hiyo ndio experience.
Si hii kesha last week. Last week but one ndio nilisema about them. So that kesha my mama akaniambia nikuje tu hata kama no matter what.
So your mama anakuencourage upate full deliverance, ukue urejeshwe. Na sasa ameanza saa hiyo kitu ilikuwa inafanya mwelewani imeishaisha ama?
Imeishaisha sahii, tuko connected, tumeelewana. Kutoka nitoke hapa deliverance, tukaelewana na mam, tukaelewana na brother yangu.
But hawana uchungu na wewe.
Alcohol alikuwa nakunywa akaacha. So that time nilikuwa nimewekwa kwa chupa, nilikuwa nimefungiwa. Nilikuwanga wananiambia details za pastor but hawamuoni. So the moment ilikuwa imefika 12. 12 ndio wakaniambia, ndio wakaniuliza, nilikuwa nimekaa pale, wakaniuliza mbona umekuja huku na unajua That kesha last week.
Lini sasa? Okay.
Mbona umekuja huku na unajua saa yetu imefika ya kunini kwenda kwa anga. So pastor apostle anaomba hapa, but mimi kuna venye nimefungiwa tu. So the moment nilisikia tu ametaja hao watu wa mchanga kina shosho, and they started screaming, and then ikaanza pia mimi kuchomeka
Tena that Friday. Okay.
Friday. So and I was trying kuambia apostle and save. Wananiumiza, the more naomba the more wananiumiza. But I guess tu Mungu alimuongelesha and then
Mwisho.
Apostle akakuja. The moment alinikanyaga tumbo, ani nika hiyo chupa ikavunjika. Ikavunjika and then I was back to my
To your normal.
And nika feel free. Ulcers kutoka hiyo siku haijaniingia. Yeah, and hiyo siku nilikuwanga nimekuja kuambia apostle akuje yoona aache kuomba, since nilikuwa namuona yeye na mam wakiomba, the more wanaomba the more wananiumiza kwa anga, wanani hunt. Wakinieka kwa chupa, wameshika nyota, wameshika everything yangu since nilitoa siri zao. Yeah, so
But so far so good. Sahii unaweza sikia at least uko
Yeah, sahii niko free kutoka that day, sijaifura tumbo hadi vitu new sikulangi, sahii nakula. Yeah, and then kufura miguu sifuri, sioti na wao, wakinikujia. And yeah, so nimeona Mungu kwa hii kanisa sana. Yet, Naweza taka sana kuombewa nipate kazi pia mi nitoe sacrifice yenye apostle alikuwa anasema.
Sababu si hata si much of sacrifice. Sai since uliingizwa huko, lazima you use something uendelee pia wewe kujifanyia ibada, ujitoe. You are claiming your spirit back, maisha yako irejee. Si unakumbuka hapo ukielezea ukisema walisema hakuna ndoa, uanze kuclaim. So the moment unafanya maibada unasema nitaolewa, mi ni mtu mkubwa sasa, Mungu nitumie vile au alikuwa ananitumia, use me. Nancy, unaweza tumika sana. Unaona vile wamekutumia hii ulimwengu ya Mungu, unaweza kuwa very useful, hata ukuwe mhubiri mkubwa, uelezee watu your story. Na one thing I know, unaona mhubiri anahubiri through experience ni more powerful. So nasikianga mtu kama Apostle Ng'ang'a anasema nilikuwa na mkokoteni yangu, nilikuwa na nini. So na wewe utakuwa unasimama unasema watu hutumika, na sahii at your young age unaweza saidia hawa watu. Waambie tu mtu again courage, ajielezee juu sasa maybe ungeelezea mamako though hawaruhusu mtu, ungekombolewa kwa sababu sioni kama kuna benefit uliwahi pata huko. Haiko, huwezi sema iko.
'Cause walikuwa tu wanani, they were just using my body to finish people. So nilikuwa hadi najua time duration ya mtu mwenye atakufa, mtu mwenye ameanza pombe atakufa lini. Kama ni mtu like niko nishajua huyu akianza kufanya kitu yenye nimemtupia atafika
Kiwango hii ndio hii ifanyike.
So nilikuwanga Vibaya, yeah.
Unatumika vibaya. Kutumika vibaya. Lakini ungekuwa upande wa Mungu ungesema nimehubiria hawa wameokoka, nimesaidia huyu, nimefanya hivi. But unaona hiyo kitu umetumika huko, huwezi sema kuna ile kitu unaweza sema kutumika huko, this is what I have received. But mtu anaweza sema mimi nimetumikia Mungu, nimekuja nikafanya harusi, nimetumikia Mungu, ona watoto wangu wamesoma, nimetumikia Mungu, ona hii imefanyika, but you have nothing to count. Useme hii ulimwengu nimekaa for 21 years, nothing I can show. So tu me I pray to God akusaidie utoke, wakuachilie, juu si rahisi mtu amekaa naye 21 years, but slowly by slowly unashika mikesha, unakuja sahii unaanza unaombaomba tu, unaambia Mungu akupatie neema, nilikupatia namba yangu. So unapigia apostle, unamwambia hapa nasikia imefanyika hivi, na utakuwa huru kabisa, na utakuwa na uwezo hata wa kusimama uambie.
Yeah, pia naweza taka sana pia mimi kukuwa na support church since najua courses nimefanya kwa church. So naweza taka sana kutumika kwa kanisa, nikwe support vitu kaa hizo. Yeah, nikuwe na mzigo ya kanisa pia.
Vile uliharibu utengeneze sasa.
Tengeneze.
But God is so faithful na amekukomboa. Kuna watu wanashikwa maisha yao yote, mtu anaachiliwa kule 60s, but wewe si unaona wamekuachilia at nini 21, you are still young, uko na kuna maisha ingine, maisha inaanza hapo sasa, unajielewa, hata wewe huwezi taka kukaa huko.
21.
So we give God all the glory na tunashukuru Mungu sababu sasa wewe si ule Nancy wa kule, sasa wewe ni Nancy wa huku, and we give God all the glory. So advice tu ya mwisho, dakika kidogo tukimalizia.
Okay, so mi naweza sema kwa watu wote, since when I was time nilikuwanga natumika huko, nilikuwa bado naona watu wengine wanaongea to those spiritual, those dead people. So acha niseme tu kwa church ndio kila kitu. So there is no, hakuna venye, there is no nini, hakuna venye utakuwa too late kukimbilia Mungu na Mungu hajachoka na wewe. So Mungu bado hajamalizana na wewe. At the moment utakuja tu kanisa, you'll find your answers to your questions. So hizo swali unajiulizanga, ndasaidika aje? Tafuta mtu mwenye naamini. Mi nilipata answers to my questions na sahii nimeamua kutulia kwa kanisa. So it's up to you, decision ni yako. Usiogope nani, usiogope kenye utasema. Pia mi nilikuwa naogopa kamera, but nilichukuliwa from nowhere, hata sijui ni wapi, nikajipata niko church. So Mungu akiamua kukutumia, akisema ni wewe, ni wewe. There is nothing that can stop. There is inaweza stop. Yeah, so find, seek nini, tafuta Mungu sahi na don't mind about others. Usimind kenye watu watasema, usimind kwenye watu watakuona ati kuna cameras.
Wewe ndio unajua kenye unapitia. Take.
Thank you so much, Nancy. Tumekuwa na good time and thank you so much, Nancy, kwa kukuja kwa studio na kukubali kufungua roho. Tumesoma vitu nyingi. The story was touching, emotional, na we thank God. Hata huu msichana kufungua roho amesaidia wengi. So when you are there at home na unapitia vitu kama hizi za Nancy, don't just stay there. Kuja, kuna mahali unaweza ukapata your help na usaidike, utoke huko kwenye wamekuweka. God is so powerful kuliko wao, kwa sababu wakati umefika wa Nancy kutolewa huko, hata anasema ajui vile ametolewa kwao akajipata kanisani. So Mungu akikutaka ukiwa pale, hawana uwezo tena. God is all powerful, hawezi akashindwa. So just trust in God. Tumeongea mengi, but for today, thank you so much our viewers back at home for your time. As John says, John 8:36, as the Son sets you free, you are free indeed. Huyu mtoto amefunguliwa and we thank God. I'm your host, Mrs. Joyce Wonder, behind the pulpit. Until next time, bye bye.
One day kwa kina bwanangu alipoteza watu 17 siku moja. Na before hawa tulikuwa tumezika mpaka wamefika watu 28.
Na wakati ulikuja, nini ilifanyika?
Mchungaji alinifanyia deliverance. Kunifanyia deliverance, aliniambia hiyo ni roho ya kifo na ni altar, ni madhabahu. Yeah.
Okay.
Yule mtu ambaye ameitwa na mwanadamu, Mungu mwenyewe ndiye amemdirect akamuita.
Kwa hivyo anafaa kuwa na wakati mwingi sana na Mungu kwa sababu yeye ameitwa na Mungu. Unlike huyu ameitwa na mwanadamu, anafaa asikize pia sana huyu mwanadamu.
Yes.
Ndiye anampea directions.
Ampe direction.
Right.
What inspired you to be a praise and worship?
Okay, thank you. Mostly kitu ilini inspire to be a praise and worship, it was si kusukumwa kufanya hiyo kitu, inatoka inside.
The first challenge was from my sister, my blood sister. Akaniambia wewe hata hauwezi imba, wachana na hii maneno, ingia kikundi kingine kama security ama ushering, na uache kujisumbua na mambo mingi ya praise and worship. Iliniumiza moyo, hata nikasikia ni kama nitaacha church. Siku moja nikaambiwa juu hakukuwa na waimbaji, nikaambiwa ni lead praise. Nilikuwa nimepanga nyimbo vizuri, nikaimba wimbo ya kwanza, hizo zingine zikapotea. Nikasomo hiyo kwanza ndio ilinivunja moyo zaidi, nikaona yenyewe nafaa kuwa usher ama security.